Maandiko yanasema jicho la Bwana ni kwa wamchao, wazingojeao fadhili zake. Hiyo ni Zaburi 33 ule mstari wa 18, I think. Yes. Neno la faraja linasema unalindwa kwa teknolojia ya kimbingu. Sasa imagine kama jicho la Mungu linakutazama kila uendapo, nani atakudhuru? Zipo teknolojia za satellite, wengine wanavaa vifaa maalum ili kila sehemu wanayokuwepo vile vifaa viweze kuwatambua kwa ajili ya security purpose. Sasa ulinzi wao na ukiulinganisha na ulinzi wa mwana wa Mungu, upi ni zaidi sasa? Je, teknolojia hizo za kibinadamu unaweza ukalinganisha na teknolojia ya jicho la Mungu mwenyewe kukutazama? Haiwezekani. Sio kamera, sio satellite, sio chip, nothing. Ni jicho la Mungu linakutazama. Sasa hapo ujue kwa lugha rahisi ni jeshi la mbinguni linaambatana na wewe. Hilo lenye viwango vya juu kabisa. Last time nilisema jeshi la malaika linakuzunguka. Kwa hiyo ni ulinzi wa viwango vinavyozidi ulinzi wa viwango vya kibinadamu. Kama Mungu yuko upande wako, kwa nini uogope? Kama unalindwa na malaika, hauna sababu ya kuogopa. Furahi kwa sababu jeshi la Mungu lipo upande wako. Lala kwa amani, maana jicho la Mungu linakutazama. Teknolojia inayohakikisha usalama wako iko juu sana. Unaweza usielewe, lakini malaika hawapo tayari kujibia ukijikwaa tu eti kwa sababu wao wamezembea. Kwa hiyo wako makini mno kuangalia mwana wa Mungu usiteteleke, usianguke. Ukitekwa kizembe kizembe tu wao watajibu nini kwa Mungu? Kwa hiyo wanafanya kazi kwa bidii mno, maana wamepewa kazi kukulinda, kuwalinda wale wamchao Bwana. Basi kwa leo itoshe tu kusema Bwana anakulinda popote ulipo, upo salama, usiogope. Anza siku yako kwa ushindi, kwa furaha. Unajua kabisa hakuna kukudhuru, hakuna atakaye kudhulumu na kudhuru nafsi yako, hakuna atakaye kudhulumu. Leo miguu yako, hatua zako zinalindwa na Mungu. Utakutana na mkono wa Mungu, utakutana na neema kubwa. Rafiki zako waliopo nchi za nchi, rafiki zangu nasema na nyie ambao mpo kwenye nchi zina waasi wengi, zina magaidi, zina watu hatari, pokea neno hili, mpo salama. Bwana anawalinda, Mungu anawaona, anawatazama kwa jicho lake. Malaika wake wametumwa kuwazingira ili mbaki salama, msiogope.